Gilly Bonny Online TV.
Na ndio tumeanza hiki kianzio. Ningeomba mkurugenzi mkuu na wawakilishi wa Twiga Mineral, ninajua bado zipo. Kwa hiyo kaendeleeni mkafanye vizuri mahesabu, na Wizara ya Fedha ipo, ili hizo zilizobaki za mwaka huu nazo zije haraka, ili ziende kuwahudumia Watanzania maskini ambao wanajua hii ni mali yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Na hatimaye leo kwa mara ya kwanza STAMICO imetoa gawio la shilingi bilioni 1.1. Zaidi ya hapo, STAMICO hivi sasa inakamilisha ujenzi wa mtambo wa kusafisha dhahabu, Gold Refinery, pale Mwanza, ambao utakuwa na uwezo wa kusafisha kilo 480 za dhahabu kwa siku. Nawapongeza STAMICO, lakini nawapongeza kiongozi wao mkuu Meja Jenerali Samuel ambaye amefanya kazi kubwa. Huyu alikuwa mkuu wa JKT, akaanzisha viwanda vya maji kule JKT. Ndiye aliyeshiriki kujenga ukuta na timu yake, ukuta wa Mererani kilomita 25. Alipostaafu jeshini, na mnavyojua wanajeshi hawazeeki haraka haraka kama sisi ambao sio wanajeshi, tumempeleka STAMICO, anafanya maajabu. Hongera sana, hongera sana, endelea kufanya maajabu, na yaliyobaki baki huko magawio ukayaongeze ongeze kidogo. Najua yapo yatakayokuwa yamebaki baki, ili STAMICO iwe kwenye ramani ya Tanzania. Hongereni sana STAMICO pamoja na bodi, mmefanya kazi kubwa na Mungu akawabariki sana. Tukio hili la leo ni matokeo ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na makampuni yanayofanya kazi Tanzania. Hivyo napenda nitumie fursa hii kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi kuwekeza hapa nchini. Serikali ninayoiongoza haiwachukii wawekezaji, inawapenda wawekezaji, na ndiyo maana tuliingia kwenye mazungumzo na Barrick. Barrick ni kampuni kubwa ya kimataifa. Ni matumaini yangu kwamba sasa Barrick watakuwa mabalozi wetu kuwaeleza wawekezaji wengine kwamba Tanzania is the best place for investment. Tunataka wawekezaji wanapokuja iwe ni win-win situation. Tusiachwe na mashimo tu. Tunataka tufaidi na rasilimali zetu kwa faida ya Watanzania. Kwa hiyo napenda kuyakaribisha makampuni mengine yaje yachimbe helium, yaje kwenye gesi, yaje kwenye mafuta, yaje kwenye dhahabu, yaje kwenye kila kitu ambacho kipo. Lakini napenda pia kuwakaribisha na kuwapa moyo Watanzania pia, hata ninyi viongozi wa dini, kuwa askofu au kuwa shehe mkuu huzuiliwi kwenda kuwa na kitaro chako cha kuchimba dhahabu. Tanzania ni ya wote, na hili nataka niwaeleze kwa dhati.
Kwa sababu hata katika maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Na nafikiri katika kitabu kitukufu cha Qur'ani aya ya 16, nafikiri sura ya 138 au 35, nayo inasisitiza masuala ya kufanya kazi. Kwa hiyo swala la kufanya kazi lipo. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kuwekeza, yoyote, atoke Marekani, atoke Canada, atoke Israeli, atoke Afrika Kusini, atoke Tanga, atoke Handeni, atoke Mtwara, atoke Vietnam, atoke China, the room is there. Tunataka sisi kufanya biashara. Tunataka uchumi wa biashara. Tunataka tuwe na mabilionea wa nje, lakini pia tuwe na mabilionea wa Tanzania kama wakina Reza. Napenda niwashukuru Barrick kwanza kwa kukubali kufanya mazungumzo na serikali. Ninawashukuru sana kwa sababu katika mazungumzo yale yalichukua karibu takriban miaka miwili. Wapo watu waliobeza sana mazungumzo haya. Wapo watu waliotukana sana. Wapo watu ambao hawakuelewa mwelekeo wa serikali. Hao watu hata leo bado wapo. Na bahati nzuri ni Watanzania. Hawakuelewa kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na serikali. Hizi bilioni 100 ambazo zimeingia leo kama gawio zitapeleka watoto wetu kusoma shule bure. Tutanunua madawa, tutatengeneza mabarabara, tutatengeneza na kujenga hospitali zetu, tutasomesha watoto wetu kuanzia la kwanza mpaka vyuo vikuu. Tutatoa huduma za kila aina kwa Watanzania. Tutasaidia wakina mama wanaopata shida wakati wa kujifungua. Tutanunua vifaa vya kufanizia operation na kuokoa maisha ya Watanzania. Na ndiyo maana nasema Barrick kwa Kisukuma, nasema thank you very much. Naomba mfikishe shukrani kwa wakurugenzi wenu kwamba makubaliano haya yanaleta impact kwa Watanzania maskini ambao wamekuwa wakiachiwa mashimo, wakiachiwa umaskini na mali waliopewa na Mungu wao ikiwa inachukuliwa na kusombwa na watu wengine. Napenda niwashukuru sana timu ya mazungumzo ya negotiation chini ya Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nje, na timu yote iliyohusika wakiwemo na gavana na watendaji mbalimbali. Hawa ndio wametufanya tupate hizi fedha. Timu hii ilihangaika usiku na mchana. Ninafahamu kwa sababu ya unyeti wa mazungumzo yenyewe, ilibidi saa nyingine walale ofisini, wanakesha, wanazungumza. Ilibidi tuwatenganishe na familia zao, tuwafungie mahali pengine ili wasije wakahongwa au wakarubuniwa na matajiri wenye pesa. Naitoa hii siri hapa hadharani. Hawa ni wazalendo, hawa ni Watanzania wa kweli. Walisimama na mazungumzo haya si kwa faida zao, ni kwa faida ya Watanzania maskini. Ninaomba ndugu viongozi wa dini, leo mko hapa, basi mkawaweke kwenye sala zenu na dua zenu hawa watu waliofanya kazi kubwa kwa ajili ya Tanzania. Ninawashukuru sana.
Kwa sababu kufanya mazungumzo na kampuni kama Barrick, it was not easy job. Walikuwa na maloya, walikuwa na watu wa kila aina, lakini waligonga mwamba kwa hawa vijana hawa. Makubaliano haya si mepesi. Mnapata hiyo, mnakuwa na share ya permanently, wala sio ya kuwa diluted au nini, ipo, lakini mkipata faida wote mnagawana. Ni mkataba wa aina yake wa madini katika Afrika. Na ndiyo maana hata ninapozungumza na marais wenzangu wananiuliza, how did you do it? How did you manage it? Wanashangaa. Lakini ni kwa sababu ya ujasiri wa Watanzania hawa ambao wana damu ya Kitanzania ya kweli. Kwa hiyo kupatikana hizi bilioni 100, ninajua mtakapopiga mahesabu zitakuwa nyingi zaidi. Mimi najua ila hizi mmetoa kama front, kwa sababu kama ni investment ya materials of money, ninyi mna 84%, sisi we have 16%, na faida iwe 50-50, na ndiyo tumeanza hiki kianzio. Ningeomba mkurugenzi mkuu na wawakilishi wa Twiga Mineral, ninajua bado zipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.